Kwa majina yangu naitwa Pastor Steve Mbugua. Bwana alinipatia haya maono kwa sababu ya mahitaji ya chakula. Nimekuwa nikilisha hawa watoto zaidi ya miaka 4, nimekuwa nikilisha watoto 1,000, na hawa ni watoto ambao wanakuja na mahitaji tofauti. Wengine wametoka katika familia zisizojiweza, wengine wametoka katika familia ambao wazazi wao wako deep to alcohol, maana tuko katika maeneo ya slums. Wengine ni orphans, na wanapokuja tunawapa hii chakula, inawazuia na mambo mengi, inawazuia na mambo ya kuingia crime, inawazuia kwa mambo ya kwenda kufanya kazi ngumu ama kwenda kule dark side. Maana mimi mwenyewe nikiwa mtoto wa miaka 9 niliweza kwenda kwa dark side, maana nilizaliwa kwa slum ya Korogocho. Niliweza kwenda kwa dark side ili niweze kwenda kujitafutia chakula, na nilipitia mambo mazito sana kwa dark side ile ya Dandora, na kwa hivyo nilikuwa namuomba Mungu wakati atakaponisaidia ya kwamba nitakuwa msaada katika slum, na leo Mungu amenisaidia, ninaweza kusimama na hawa watoto. Nataka kuwakaribisha muweze kusimama nami, maana pia tuko na teenagers hapa, pia tunawapatia pads, wako na mahitaji yale ambayo tunakutana nayo, na pia tunasomesha watoto high school na pia primary level. Na kwa hivyo nataka kuwakaribisha muweze kusimama nami, maana mzigo huu ni mzito, siuwezi peke yangu. Ningetaka unisaidie na chakula yako. Chakula ambayo tunahitaji ni maharagwe, tunahitaji ndengu, tunahitaji mchele, tunahitaji unga wa ugali, tunahitaji mafuta ya kupikia na pia tunahitaji fedha zako. Kwa hivyo tunataka kuwakaribisha sana muweze kusimama nami, na mtakapofanya hivyo tutaweza kubadilisha slums zetu, tutaweza kuleta dignity katika slums zetu, tutaweza kusaidia hawa watoto ili wakaweze kuwa na great future pale mbele. Na hizi baraka zote ni wewe ambaye zitakayerudia, ambaye utaweza kusimama na hii feeding program. Kwa hivyo nawakaribisha sana kwa unyenyekevu, mkaweze kusimama nasi ili tukaweze kusaidia maisha ya hawa watoto na pia tukaweze kusimama na maisha ya watu wa Mungu. Mbarikiwe sana, asanteni.